Let's go once again, tuko na wanamuziki wa TZ Tanzania ambao wameweza kusikilizwa zaidi sana Boomplay kwa mwaka 2024, na hii imezidi kuwa ni congratulation kwa upande wao, kwa sababu kufikisha zaidi ya streams milioni na kuendelea ni kitu ambacho kila msanii ambaye amekuwa akikitamani, na kwa application ya Boomplay imekuwa ni platform ambayo inawasaidia wasikilizaji wa mziki mzuri kuweza kudownload, lakini pia na kustreams nyimbo zao kwa kuweza kuzisikiliza vizuri na kupata radha yenyewe kamili kupitia platform ya Boomplay. Basi nikianza na msanii nambari moja, yani sio jambo la kawaida kumkuta katika nafasi hii ya kwanza, lakini anaendelea kuwa na ule umwamba kama kawaida yake. Nitakuwa nataja jina la msanii kwa sababu hii ni top 5 ya wale wasanii ambao wameweza kufanya vizuri, lakini streams zao zimeweza kushika headline sana. Nikianza na Diamond Bwana Nasibu, Diamond Platnumz akiwa na streams almost more than 13.2 mpaka 3 million, yani milioni 13.2 mpaka 3 million. Na bila shaka nafasi nyingine ambayo watu wengi walikuwa hawajaiamini lakini imewezekana, yani hapa namzungumzia Jay Melody once again, mtoto akiwa na milioni 12.2 million, yani almost more than 12.2 million, na huku msanii Rayvanny Vanny Boy Chuma kutokea Mbeya City akiwa na 8.4 million streams katika Boomplay platform. Lakini Harmonize pia nisimwache mbali wala nisimweke mbali sana, akiwa anachuana na mrembo mwana dada Zuhura binti Zuchu, yani huku Harmonize akiwa na 6.5 million streams katika platform ya Boomplay, na huku binti Zuhura Zuchu kama kawaida akiwa anashikilia ile ulimbwende wa wanawake, yani akiwa na 6.4 million streams katika platform ya Boomplay. Tukutane next time. My name is King Misha Slamatalo, you can call me King of Vogue 98 Hustler Talent, and this is how we do. Boom, shot it like we do it.